Tayari tumepata maelezo juu ya kuanza kwa mradi ambao ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa Shumba niseme kwamba tulianza mbali. Tulianza na Dr. Shein, kwa bado ni ahadi. Lakini ikaja tena ile ile suala la urasimishaji wa bandari hii ili iweze kutumika kisheria. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 alifanya ziara tena hapa Shumba kwa ajili ya suala zima na kuhakikisha kwamba hii bandari inajengwa na kuweza kurasimishwa. Nichukue fursa hii kukushukuru sana mkurugenzi wa shirika la bandari Pemba na viongozi mbalimbali wa shirika la bandari mliopo kutoka Zanzibar. Kwa kiasi kikubwa tuliona kwamba hili suala pengine lisingewezekana. Lakini niseme kwamba mbele ya kijana mahiri kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na Wizara ya Fedha tumefika hapa kwamba hakuna mtu ambaye analidai shirika la bandari, na wao watakuwa ni mashahidi wa hili, kwa sababu kila mmoja yeye mwenyewe alitia saini yake kuona kwamba kile alichokisema na alichokipewa ni cha uhakika. Nikuombe mkandarasi kwamba dhamana hizo zote ulizozipewa, simamizi ni Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa agizo mkuu wa mkoa, miradi yote iliyopo ndani ya mkoa, hiyo miradi usimamie, kwa sababu miradi hiyo ni yako. Kwa hiyo nikuombe sana, kazi ambayo umepewa mbele yako, hii kazi, hao watu wa Shumba mimi nawajua vizuri sana. Hivyo wanapokupigia makofi leo, iko siku ukiwa hukufanya vizuri, hao hao ndio watakao kuja kukusomea, kwa sababu ni watu ambao hawataki ubishi. Huku tumezoea kusema kwamba hatutaki dhihaka.
Sema mama, sema mama.
Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba miradi uliopewa uhakikishe unaianza kwa wakati na unaikamilisha kwa wakati, na mradi unakuwa na ubora kama ulivyokusudiwa. Watu wa Shumba wamekuwa karibu na Mheshimiwa Rais, wamekuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais kwa ahadi zake ambazo anakuwa anazitoa kila siku. Niseme wananchi wa Shumba, ile ndoto yenu kwa sasa imekamilika. Kwa wale watu ambao waliwatelekeza wale wifi zangu kule Shumba, kule Mombasa, mimi naamini kwa sasa mtakuwa mnakwenda kwa wakati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli mkurugenzi kila baada ya hatua yuko pamoja nasi wilaya. Hilo tunajivunia sana na sana. Na kwa yale maelezo ambayo umetupatia, kwa tutachukua, tutafanyia kazi pamoja kuhakikisha mradi huu nao unakwenda vizuri. Lakini nimuombe na mie mkandarasi kuhakikisha kwamba nguvu kazi unatolea ndani ya Shumba. Naomba sana wanashumba wanayo magari makubwa makubwa, wako vizuri kwa kweli. Kwa hiyo naomba sana ushirikiane nao kuhakikisha tunakuwa pamoja. Lakini wanashumba wenzangu, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sana tujitahidi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha bandari yetu inajengwa ikiwa kwenye kiwango.
Shirika la bandari limeshapata mkandarasi ambaye atajenga bandari ya Shumba, na bandari hiyo itaanza mwaka huu wa fedha. Tunakusudia kusema kwamba tunaanza Juni hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo inshallah baada ya wiki moja, mheshimiwa, utaona mabadiliko makubwa hapa.
Za kuhudumia meli zenye uzito wa ujazo wa 1500 mbili deadweight tons. Vile vile katika itaweza kuhudumia meli ndogo za abiria na mizigo. Hizo meli nilizozitaja zitakuwa kama ni lane craft ambazo zile kama za Bakhresa unazojua zote, Azam Sealing na Ikram, zote zitaweza kufunga hapa.
Shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa ahadi zake ambazo kuwa amezitekeleza kwa muda ambao muafaka ambao kuwa tumekubaliana. Hili tuwakwambia wanawashumba, Mpelekee salamu Rais kwamba tuko naye bega kwa bega, kwa sababu kila anapotupa ahadi yake ametekeleza kwa ukweli kabisa. Kuna watu wanankejeli, kuna watu wanasema kwamba hafai, lakini sisi tunasema Mheshimiwa Rais ndiye ambaye kwa anafaa, na ahadi zake ambazo kwa anazitoa zinatekeleza kila pale anapotoa ahadi, basi anatoa muda muafaka kabisa. Tunasema tunawashukuru, asante sana.